Viwanjani kwenye runinga yako ni Timothy Kinoti ambaye Timo, ama si wewe huyu?
Ndio mimi huyo.
Oh, maanake weka tofauti kidogo Naivasha.
Nilipitia kwa kinyozi mahali.
Ndio nashindwa. Nashindwa. Huyu ndio Timothy ama niko nashindwa.
Hili gari zaweza kufanya ung'oe nywele bana.
Ushiko na wazimu kabisa.
Au shiko na wazimu
Kwanza kivumbi kile.
kabisa.
Bro, ilikuwaje? Maanake ni mara ya kwanza.
Hii ndio mara ya kwanza kufanya WRC kwa kitengo cha Kenya National Rally Championship, na tuliweza kuingia kwa huu mchezo na gari yetu mzee sana ya 2003. Hiyo ni gari yenye iko 22 years old.
Hii hapa. Na hili gari ambalo niliangalia hili.
Hii hapa hii ndio hilo. Ni aina ya Toyota RunX. Engine yake ni inaitwa 2ZZ engine. A very powerful engine yenye tuliweza kumenyana na magari hapo kweli kweli. Yeah.
Pengine kwa mtazamaji ambaye hamjui Kinoti, mbona ukaamua kujitosa katika maanake ni mara yako ya kwanza, si ndio? Mbona ukaamua kujitosa katika mchezo huu?
Ndio hiyo hiyo. Safari yangu ya kuingia motorsport ilianza kitambo sana. Nakumbuka ilianza venye nilitoka tu university hivi, tukiwa wachanga kwetu ni Nanyuki. Na hiyo ilikuwa safari ya ilikuwa barabara ya Safari Rally wakati wa Easter, tulikuwa tunatembea tunaziona.
Nakumbuka.
Tukaanza kuwa na hamu ya kufanya hii mchezo. Lakini sasa hakukuwa na uwezo kwa familia, it's a very expensive sport. Na nakumbuka nikimaliza university, niliweza kuketi na mzee mmoja anaitwa James Moria wa kutoka Centum Investment. Nikamwambia me I'm interested in this. Tukaweza kuongea tukakuja na plan. But nikaangalia nikamwambia resources ni shida kidogo. Tukasema wewe ndio utafute kazi, fanya kazi and alafu ingie. So nikaweza sasa kuweza kutengeneza gari hili. Tulitengeneza hapa, ilikuwa road car. Ni gari nilinunua nikaanza kuliendesha, nilikuwa nalifahamu. Tukaweza kulipeleka litengenezwe vizuri kabisa na wataalamu hapa Nairobi. Na ndio sababu tuliweza, first event tulifanya naye ilikuwa December. We covered about 1,000 kilometer pale Nanyuki, ilikuwa event inaitwa Jimmy Heather Hayes Memorial Rally. Alafu tukafanya autocross, alafu sasa tukaamua wacha tujaribu hii WRC naye.
Mbona ukaamua Navigator atoke Uganda? Maanake watu wanauliza, mbona Kinoti? Maanake niliangazia awali Navigator mtoka Uganda, ile msaidizi yani, au sio?
Ndio hiyo. Kabisa. Anaitwa Mildred Chibuka.
Mildred Chibuka.
Yes, ni mwanadada ako na miaka 14 experience kwa rally. She's a very decorated, sijui kwa kusema Kiswahili hiyo. Na vile sisi tuliangalia kama Arcadios Motorsport ni ya kwamba hatutaki kuwa tunajiongelesha sisi peke yetu. Tunataka ikue, it's an East Africa affair. Wacha tulete wenzetu.
Bila shaka. Maanake hata ukiangalia watu waliokuja kufuatilia mashindano ya WRC bana, Uganda walikuwa wamejaa.
Uliona Waganda ni wangapi? Sasa sisi last year nilikumbuka, niliona nikasema, niliona Uganda wakiwa wamechangamkia huu mchezo sana. Wacha tutafute mmoja wao, alafu ndio tukapata huyo mwanadada. Na lengo letu la sababu ya kufanya kazi ya mwanadada, si tuna believe in women empowerment and equality, na tunataka kuhakikisha tuko na 50% of women working under Arcadios Motorsport.
Empowerment. Hebu nikuulize Timo, upinzani ulikuwaje?
Yes.
Maanake ulishinda kitengo chako, si ndio? Upinzani ulikuwaje?
Upinzani ulikuwa mkali sana, na huu ulikuwa mkali mkali sana.
Ama kuwa na upinzani? Maanake angalia, unakuja mara ya kwanza unashinda kitengo chako vipi bana? Inamaanisha kuwa na upinzani bro.
Kulikuwa na upinzani hapo, wacha nikueleze hivi. Tukianza tulikuwa I think 25 cars under KNRC. Tuliweza kumaliza tukiwa position 15 overall, na kwa kitengo chetu cha two wheel drive tuliweza kuchukua huo ushindi. Na wacha tuseme kazi ilifanyika hapo. Tulifanya kazi.
Mlitifua kivumbi.
Tulifanya kazi kweli kweli. Na kwanza kabisa nataka kushukuru wale wa vijana wenye tuliweza kutengeneza nao hili gari. Ni vijana wa hapa. Unajua tulifanya hii kazi na vijana wa Gen Z sana sana. Ndio waliweza kuliunda.
Si wapatie heads up bana, ndio leo wasinitembelee bana.
Waje hapa wakuja kupea story zao kali kali hapa venye waliweza kuunda hilo gari. Nakumbuka tukitoka garage saa ingine saa 6 usiku kuhakikisha kila kitu iko sawa. Unajua kwa huu mchezo tunasemanga 80% of rally iko won at the garage.
Kwa garage.
So if you get it right kwa garage, ndivyo.
Na ili gari letu nikueleze, tuliweza kufanya zikiwa very standard, eh? Na hatukuweza kufanya maneno mengi sana yale magari watu wengine walikuwa na uwezo wa kufanya. But sababu ya wafadhili wetu kama Precision Automotive waliweza kutupea competitive parts zenye tuliweza kutumia kwa hiyo gari, na ombe zilitusaidia. Kwanza kuna mahali pale panaitwa Fesh Fesh, waliweza kutupatia original filter iliweza kunyonya hiyo vumbi kweli kweli, hatukukwama.
Maana kuna vumbi kule sana.
Ah, mbaya sana. Sisi hatukukwama hapo hata kidogo. Watu wengine walichanganyikiwa hapo.
Walikwama, niliona watu wako na kwama bwana, ameshika ameshatolewa tayari.
Ndio hiyo.
Bro, WRC kuna vitengo mbalimbali, si ndio?
Ndio hiyo.
Kuna kile kitengo cha kina Tanak, si ndio?
Ehe.
Kuna WRC 2, si ndio?
Ehe.
Alafu kuna mpaka 3, si ndio?
Na kuna pia 3.
Pengine ueleze kwa kifupi tu watazamaji ndio wajue kuna hiyo tofauti tofauti.
Iko tofauti. Sa tofauti ile kubwa kwa WRC categories ni kulingana na number one, lile gari unaloendesha na kile kitengo chenye umeweza kuingia. Utakuta mara nyingi sana sana wale wako WRC 2 and 3 wako na inferior cars compared to WRC 1, na pia ni wale wako kama wanajitrain hivi ndio waweze wako kwa hiyo category wamequalify na wanajaribu kupata experience ndio waweze kupanda hivyo.
Ndio ni kama wanaanza.
Sababu unajua hii ukiingia kwa WRC ni mchezo wenye it's high stakes. Pesa zenye zatumika hapo lazima ule unataka, for example, wakati aliroll gari alisikia vibaya sana.
Nilimwonea huruma mpaka akihojiwa bwana Ali atasema I'm sorry guys for letting you down.
Ilikuwa huzuni sana, alilia.
Yaani
Unaona, na alikuwa yeye ndiye alikuwa mshindi hadi akaangusha gari lake. So unaweza amini ile pressure, unaweza fikiria ile pressure alikuwa naye. So kuna hii process yote ya ku make sure you have the right car, you have the right mindset na uko ready kuja kukue, ndio tuko tunawaita priority drivers, P1 drivers ndio WRC1.
Bro, tuangalie kidogo, tuzungumze kidogo kuhusu WRC 2. Wakenya hawakufanya vizuri sana, wale ambao walikuwa wanashiriki, sijui changamoto zilikuwa wapi?
Huu mchezo ni very expensive. Na acha nikueleze, hizo gari uliona watu wanaendesha si gari bei rahisi.
Alafu jamaa akija, Timothy akija, akona karibu watu kama 30 ambao wanakuja kumsaidia yetu.
Ndio hiyo kabisa,
Mechanic sijui nini.
watu wako. So hizi ni gari zenye ziko very high tech, ndivyo mimi naweza sema hivyo. Na wacha nikuambie, wamejaribu sana. Ukiona Wakenya wako katika hicho category ya kuendesha hizo magari za hali ya juu, wamefanya kazi kwa bidii, sio mchezo. Na hawakuanzia hapo, walianza pale sisi tuko.
Naam,
Ukiangalia kina Karan Patel, ukiangalia Tundo mali walipotoka, walianzia hapa two wheel drive mali sisi tuko, wakaenda wakigrow, wakibuild.
Kwa hivyo baada ya kushinda KNRC kitengo chako, next year tukutarajie
Tunataka kuendelea na ile gari, tunataka kushikilia ile gari kwanza hapo hapo.
ama hapo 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 tu kitengo hicho hicho.
For now tunataka kubaki hapo kidogo ndio tuweze, hatuja maximize hii gari. Lazima utumie hilo gari kabisa mpaka ufike kiwango chenye unaona aya, sasa naweza enda.
Kama madereva tutaboreshaje mchezo huu motorsports, mchezo wa mbio za magari nchini? Kuna wakati fulani kuna mivutano hapa na pale, wajua usimamizi, sijui ni yapi ambayo mwapaswa nyinyi mfanye kuhakikisha kwamba mchezo huu umepanda katika hadhi hizo za kimataifa?
Yes. Number one, mi nashukuru sana serikali venye imejaribu kuja kusaidia huu mchezo. Tuliweza kuona ya kwamba waliweza kupatia wanadada fedha ndio waweze under Talanta Hela ndio waweze kuja kushiriki katika huu mchezo. Tumeona tena serikali imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Safari Rally ina remain kwa hii nchi ndio tuweze pia kupata hiyo international exposure, kupata 25 categories kuingia huu mchezo si mchezo, ni kazi kubwa sana serikali wamefanya.
Si mchezo, ni kazi. Naam, naam, naam.
Lakini lile jambo tungetaka kuongea kama sisi madereva ni kwamba tuweke politics kando. Mimi ndawasihi tafadhali, wacheni politics. Tumetengeneza haya magari, tutatumia fedha zetu, lakini tukiingia pale kuna watu wanaleta politics sababu ya selfish interest. Tunataka watu waache hiyo, wache tuboreshe huu mchezo, na si kwa WRC, si kwa rally peke yake. Utakuta sports in Kenya is really struggling sababu ya politics, cheap politics, siasa nyingi haisaidii na watu wanasahau.
Siasa nyingi sana, siasa tu, na binafsi tu.
Na pia ukisikiza rais anasema tunapaswa kuboresha household income. Watu wanasahau ya kwamba kwa hii sport It's a source of income kwa quite a number of people. Mi naweza kueleza kwa huu uwanja, huu mchezo pekee nilikuwa na watu 5 kwa WRC wenye walikuwa walisaidika. Wachana tuongee hata maneno ya hoteli, hatuongei maneno ya fuel and everything else, direct employment. Ebu fanya hiyo multiplication uone how many people were employed for that particular period. Wameweza kulipa bills zao. Sasa tukidiscourage madrivers wasipoweza kufanya huu mchezo kwa njia yenye ni fair na ya kufurahisha, taenda wapi?
Kina dada katika mchezo huu wamejitokeza tokeza, kina Pauline Sheghu, sijui wazo lako pengine, advice yako pengine.
Ndio hiyo. Wasiache, waendelee. Tutawashika mkono, tufanye kazi pamoja kama mandugu na madada, kwa sababu huu si mchezo wa mtu mmoja. Huu ni mchezo tukiwa watu wengi inakuwa na utamu, sababu hiyo competition ndio inafanya pia sponsor anaona kweli kuna kitu linaingia hapa. Unajua, angalia kampuni kama kina Red Bull hivi vile wanaweza fanyanga maneno.
Ay, ay, ay.
Ukianza kuangalia hizo makampuni venye wanaweka pesa zao, Toyota na hizo zote, watu wanaamini ya kwamba when the game is a little bit competitive, it becomes sweeter and everyone gets their value out of it.
Naam. Au sio?
Yes.
Naam, haya. Songa nyuma kidogo tuangalie michuano ya weekend. Mpenzi mtazamaji, kuna mechi nyingi ambazo zimeratibiwa kuchezwa weekend. Dimba la FA tuangalie kwa haraka haraka kabla tupate kauli ya timu ya mwisho. Michuano ya weekend robo, maanake michuano hii ya FA imeingia katika mkombo ule wa robo final. Fulham watakabana koo na Crystal Palace, Brighton dhidi ya Nottingham Forest, alafu Preston North End dhidi ya Aston Villa. Bournemouth watafunga udhia dhidi ya mabingwa washikilizi wa ligi kuu ya Uingereza Manchester City. Hiyo ni michuano ya robo finali, michuano ile ya dimba la FA kule Uingereza. Tuendelee tuangalie ligi kuu ya nafikiri Uhispania kama Ujerumani. Asante. Twende nalo basi. Ligi ya Italia, Como toka nyumbani dhidi ya Empoli FC, Venezia dhidi ya Bologna, Juventus vigogo hawa, lakini vigogo wamekuwa kisuasua msimu huu, watakuwa na mchuano dhidi ya FC Genoa, Lecce dhidi ya AS Roma, Cagliari dhidi ya AC Monza. Michuano ya ligi ya Italia, ligi ya Serie A. Fiorentina dhidi ya Atalanta, Inter moto wa kuotea mbali hawa dhidi ya Udinese, Napoli dhidi, mchuano mzuri sana huku liwazia macho hawa, Napoli dhidi ya AC Milan, Hellas Verona watakabana kona Parma, alafu SS Lazio dhidi ya Torino. Hiyo ni michuano ya ligi ya Italia weekend, maarufu kama Serie A. Tuangalie ligi ya mbona hapo kachanganyikiwa, manake ligi ni ya Uhispania lakini nembo ni ya Bundesliga. Tuwe radhi kidogo mpenzi mtazamaji, nembo hii imepiga chenga kidogo. FC Barcelona dhidi ya Osasuna, Real Sociedad dhidi ya Real Valladolid, Espanyol dhidi ya Atletico Madrid, Deportivo Alaves dhidi ya Rayo Vallecano, Real Madrid dhidi ya Leganes. Michuano ya ligi ya Uhispania na wala sio Bundesliga. Bundesliga ni ligi ya Ujerumani. Haya, tuendelee mbele. Michuano mingine, Getafe dhidi ya Villarreal, Atletico de Bilbao dhidi ya Osasuna, Valencia dhidi ya Real Mallorca, Real Betis dhidi ya Sevilla, alafu Celta de Vigo watafunga udhia dhidi ya Las Palmas. Michuano hiyo ya ligi ya Uhispania. Twende katika ligi ya Ujerumani. Sasa ndio hapo sasa Bundesliga sasa ona tena Bayer Leverkusen dhidi ya VfL Bochum, Bayern Munich dhidi ya St Pauli, 1899 Hoffenheim dhidi ya Augsburg, VfL Wolfsburg dhidi ya FC Heidenheim, Borussia Mönchengladbach watakabana koo na RB Leipzig. Tuendelee mbele, ni michuano ya weekend mpenzi mtazamaji. Nani hawa? Holstein Kiel dhidi ya Werder Bremen, Eintracht Frankfurt dhidi ya VfB Stuttgart, SC Freiburg dhidi ya 1 FC Union Berlin, alafu timu ambayo nina mahaba nayo Borussia Dortmund, manake nimezuru uwanja wao wa Signal Iduna Park kule Ujerumani, dhidi ya FSV Mainz 05. Ni ligi hiyo ya Ujerumani. Kuna ligi yote ambayo tumesahau pengine? Fixtures naambiwa jedwali. Tuangalie tu jedwali hili la Bundesliga peke yake. Karen, mwelekezi wangu Karen. Haya, Bayern Munich wapo kidedea katika ligi hii ya Ujerumani dhidi, ukiangalia wana jumla la mangapi? 62, wamecheza mechi 26, wametoa ushindi mara 19, wakatoa ushindi mara wakapoteza mara ngapi? Wamepoteza mara 2 na kutoka sare mara 5. Bayer Leverkusen hawako mbali sana, lakini alama ngapi? Timu ni alama 6? 6. Nilikuwa naangalia naona kama hesabu zangu ziko sawa.
Haya, Mainz 3, Eintracht Frankfurt 4, RB Leipzig wapo katika nafasi ya 5. Tuangalie 10 za kwanza tu, mwelekezi wangu, alafu tuendelee mbele. SC Freiburg, Borussia Mönchengladbach. Ili jina bwana la mkanganya mtu wa Mlima Kariuki na Steven Mkangai. Borussia Mönchengladbach. Wolfsburg, FC Augsburg na Stuttgart ndio timu 10 bora ligi ya Bundesliga. Timo, tutarajie nini siku zijazo kutoka kwako? Kwa muktasari tu.
Sisi tunataka kuendelea na mchezo. Kuna michezo kadhaa tunatarajia kuparticipate. Tarehe 26 na 7 hapo Kasarani tuko na autocross. Alafu kisha kuna mchuano kama ule wa Nanyuki ambaye ni long distance pale Voi tarehe 1 hadi 3 wa Mei. Hiyo ndio zile events mbili tunaangazia kwa sasa hivi. Na gari limeweza kurudi jikoni tuweze kuangalia nini tutatengeneza.
Unaeleza vipi wafadhili ambao kidogo wamejitenga, like, wamekuwa wakijitenga kutoka kwenu, lakini sasa vile wameangalia vile mambo yalivyo, sasa wanaanza kumeza meza macho na kumbe inawezekana hapa. Unaeleza vipi?
So
Ama hukufadhiliwa katika mashindano haya ya WRC?
nilifadhiliwa vyema sana na asante.
Bro, sema ukweli bro, kama uko nini?
Wacha niseme usi mchezo waweza fanya kwa pesa za mfuko wako. Ni kazi kubwa sana hiyo. Na kwanza kabisa tunataka kuwashukuru wafadhili wetu wawili wakuu wenye waliweza kutushika mkono hapa. Na kwanza kabisa tunataka kushukuru Galana Energies ambao waliweza kutupea mafuta yao na pia wakatupea lubricants zinaitwa Enoch ambaye inatengenezwa kule UAE. Na hizo products, by the way, nikueleze, ni very very important. Unajua jambo lenye tulikuja ku notice sometime kwa hii rally, magari mingi yalichemka. Lakini simple things kama kuweka proper coolant, high boiling point coolant yenye tuliweza kutumia kutoka Enoch, yenye tulipewa na hao wafadhili wetu wa Galana, iliweza kutusaidia kuweka gari ikiwe cool all throughout. Yes.
Kwa hivyo unaambiaje wafadhili wajitokeze bwana?
Manze, wafadhili, njoni tufanye hii kazi. Sababu kuna value kubwa sana mtaweza kupata hapo. Unajua kuna mambo kadhaa tumeweza kuongea na wafadhili wengi na tumeweza kurealize ya kwamba wengi hawaelewi motorsport ni nini na waweza faidika vipi. Na hiyo ni jambo tunataka kuchukua kama Arcadius Motorsport kuongea na kadhaa ndio muweze kuelewa vile mtapata value yenyu kwa hii motorsport.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni utamu makala hayo ya Zilizala.
Yes.
Kuna wengi, kuna wanafunzi wengi. Mwelekezi wangu Karen, kamera 3, naomba nitumie kamera 3. Angalia, kujeni kwa haraka haraka, mbio sana yani, kwa sababu hatuna muda. Angalia mbio kabisa, mbio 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 mbio, nyuma yangu nyuma yangu nyuma yangu nyuma yangu nyuma yangu nyuma yangu wote, nyuma yangu nyuma yangu nyuma yangu nyuma yangu nyuma yangu nyuma yangu wote, nyuma yangu, nyuma bro, nyuma nyuma nyuma. Mpenzi mtazamaji, ni makala haya utamu, makala ya Zilizala Viwanjani. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mpenzi nikumbushe kwamba leo usiku punda afe lakini mzigo ufike. The Football Sleep mida ya saa 4 hadi saa 5 hapa hapa na wenzangu Robinson Okenye, Mtu wa Mlima, Daniel Kariuki, Roger Seshitema ambaye alikuwa likizo amerejea tena, na Cedric Musumba, bila kumsahau nahodha Hassan Juma. Kwa hivyo kwa niaba wote waliofanikisha haya, asante sana mgeni wangu Timothy Kinoti, kila laheri katika mashindano yako ya mbio za magari. Suleiman Yeri, jamaa la Kilifi, anakujieni baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini mimi jamaa la Kwale, mimi ni wako Hassan Juma. Shabash. Nyinyi mmetoka wapi? Kenya?